Naam, bwana, tumeanza vizuri kabisa kwa timu zetu zote za Tanzania kwa maana ya Tanzania bara. Hizi timu nne zote zimeanza vizuri katika hii michuano, ni jambo ambalo linafahamika. Lakini dhumuni la session hii tuangalie katika mguu wa pili, nafasi ya upande wa pili iko vipi? Yani tusiangalie tu upande mmoja. Naposema hivyo namaanisha kwamba timu zetu tunafahamu kwamba katika hatua ya mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya CAF kwa ngazi ya klabu yenyewe ina hatua mbili. Kuna preliminary first ambayo ndo hii iliyoanza, kuna preliminary second kwa maana ya mzunguko wa awali, mzunguko wa pili, hatua ya awali. Mechi kabla ya kufika katika hatua ya makundi unacheza na wapinzani wawili, mpinzani wa kwanza, alafu ukimtoa mpinzani wa kwanza unakutana na mpinzani wa pili. Sasa mazingira yako vipi mpaka sasa tunapozungumza? Na upande wa pili sasa ule wa wapinzani mambo yako vipi? Tukianza na klabu ya Young Africans, kwanza timu zetu zote nne zimefanya vizuri mpaka sasa tunapozungumza, yaani mguu mmoja tayari upo katika raundi ya pili ya hatua za awali. Young Africans wenyewe wamecheza dhidi ya Wiliete de Benguela ya Angola na wamepata ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wa 11 Novembro pale Luanda. Baada ya hapa sasa, mchezo unaofuata wanakwenda kukutana na nani? Mchezo unaofuata kama Yanga atamfunga tena Wiliete katika mechi ya pili kwenye matokeo ya jumla, akipata matokeo ya jumla mazuri, maana yake hatua inayofuata anakwenda kukutana na Elgeco Plus au Silver Striker. Elgeco Plus kutoka Madagascar na Silver Striker kutoka Malawi. Sasa huko mazingira yako vipi? Hizo timu leo hii ndo zinashuka dimbani, kwa maana ya Elgeco Plus ya Madagascar akiwa nyumbani katika uwanja wake wa nyumbani, atakwenda kucheza na Silver Striker. Lakini wa Madagascar hawa kwao hakuna uwanja ambao ni qualified, wamelazimika kusafiri mpaka Mauritius na watacheza huko Mauritius. Ni kisiwa kingine kwa ambacho kinapatikana huko kusini mwa Afrika. Watacheza hiyo mechi yao dhidi ya Silver Striker Malawi, alafu tutajua matokeo yatakuwa vipi, na mechi hiyo inachezwa saa 7 mchana kwa sasa Afrika Mashariki siku ya leo Septemba 21. Yes, kwa hiyo huo ni upande wa kwanza kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni mechi ambayo mashabiki wa Young Africans wanatakiwa kuiangalia, kuifuatilia ili wajue ni Elgeco Plus au ni Silver Striker. Ya mechi nyingine ni ya kwenye Champions League tukibakia huko huko ni Simba Sports Club. Simba Sports wenyewe mechi yao wameshacheza dhidi ya Gaborone United, wamecheza jana katika uwanja wa Obedi Itani Chilume au Francistown Stadium pale Francistown jijini Francistown Botswana, na wameshinda kwa goli 1-0, bao la Elie Mpanzu. Na wao kushinda huku kumetengeneza mazingira mazuri sana ya hatua inayofuata. Ila upande wa pili wa shilingi sasa, wanacheza nani anakutana naye baada ya hapa? Anakutana na mshindi kati ya Simba Bora kutoka Zimbabwe au dhidi ya Nsingizini Hotspurs kutoka Eswatini. Na kwa taarifa ambazo nazo, mechi hii inapigwa leo saa 3 usiku na mchezo huu utachezwa Botswana. Yani hawa Simba Bora wanaingia katika taifa jirani la Botswana. Uwanja ule ule ambao Simba walicheza jana wa Francistown ndio ambao Simba Bora wanakwenda kucheza pale dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Maana yake nini? Kuna uwezekano mkubwa of course kwa Nsingizini Hotspurs na Simba Bora, Simba Bora ni wakubwa kuliko Nsingizini Hotspurs. Kwa hiyo nafasi kubwa ni kwa Nsingizini Hotspurs kwenda hatua inayofuata. Hivyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Simba kukutana na Simba Bora, yani clash ya Simba, the clash of lions. Simba hawa wanaweza kukutana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Simba Bora na Simba Sports Club wakikutana, kwa sababu Simba Bora uwanja wao wanaotumia ni Francistown pale pale, kuna uwezekano mkubwa sana Simba karudi tena Francistown kwenda kucheza na Simba Bora endapo atapata matokeo mazuri dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Kwa hivyo hii ni picha ambayo Watanzania wanataka kujua, mashabiki wa soka wanatakiwa kujua juu ya safari ya Simba. Timu nyingine ni Azam. Azam jana wamecheza dhidi ya El Merreikh Bentiu kutoka kule Sudani Kusini, Juba pale, na wameshinda mabao 2-0.
Na ushindi huo umewatengezea mazingira rafiki ya kwenda hatua inayofuata. Sasa nani mpinzani wao wanakutana naye katika hatua nyingine? Katika hatua nyingine watakutana na mshindi kati ya KMKM kutoka Zanzibar dhidi ya A Sports Djibouti kutoka Djibouti. Yes, hao ndo watakwenda kukutana nao mshindani mmoja katika hapo. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana wakakutana na KMKM. Kwa nini? Kwa sababu A Sports ya Djibouti wenyewe wanachezea mechi zao Zanzibar. Yaani mechi zote mbili dhidi ya KMKM zinachezewa Zanzibar katika uwanja wa Amani, na leo hii ndio hiyo mechi inapigwa. Yes, kwa maana ya A Sport ya Djibouti dhidi ya KMKM. Kwa hiyo KMKM ana advantage ya hizi mechi zote kuchezwa katika ardhi ya Zanzibar. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa au kuna picha kubwa ya kuona KMKM wakicheza na Azam katika hatua inayofuata. Yes, hiyo nafasi kubwa. Sasa hii itakuwa ni vita ya ndugu hii, sababu KMKM ni Zanzibar, Tanzania, Azam ni Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana KMKM wakacheza na Azam, na nimejaribu kupiga simu kwa viongozi wa KM kuuliza, nilikuwa napiga nao story, wakaniambia wamedhamiria kuwaonesha Azam, yani Azam watakapokutana nao, endapo watamshinda huyu, basi wanataka waoneshe kwamba bado kwamba soka lipo Zanzibar. Iko ndicho ambacho wamesema. Anyways, tutaona, ingawaje ni mfupa mkubwa sana kwao. Mpinzani mwingine, timu nyingine ni Singida Black Stars. Black Stars wameshinda Kigali dhidi ya Rayon Sport. Wanatarajia kucheza mechi nyingine hapa Tanzania, lakini tayari Black Stars ameshajiwekea mazingira mazuri ya kwenda hatua inayofuata. Anakwenda kukutana na nani sasa Black Stars? Black Stars anakutana na mshindi kati ya Flambeau du Centre ya kule Burundi au Al Akhdar ya Libya, ambayo Al Akhdar ya Libya jana walicheza mechi yao ya kwanza, na mechi hiyo ambayo walicheza walipoteza Akhdar goli 2-1, mechi ambayo ilichezwa uwanja wa Prince Louis Rwagasore au Intwari wenyewe wanauita hivyo, unapatikana Bujumbura, ndio uwanja mkubwa zaidi ndani ya Burundi. Kwa hivyo mechi ilichezwa pale na walishinda Flambeau du Centre magoli 2-1. Akhdar walitangulia kupata goli, lakini Flambeau du Centre akasawazisha, lakini wakaandika bao jingine la pili. Kwa hiyo magoli 2-1, mechi ilimalizika hivyo. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa sana, naamini of course Akhdar wana nafasi ya kupindua hiki ambacho tumekiona, labda itokee tu surprise katika mechi ambayo itachezwa Benghazi kule. Lakini ninachoamini ni kwamba Singida Black Stars wanakwenda kukutana na Al Akhdar. Hayo, huo ndio upande wa pili ambao ningependa kuzungumzia. Kwa hiyo kila mmoja ajue kabisa kwamba kuna nafasi kubwa ya Young Africans kukutana na Elgeco, yes, plus, lakini pia kuna nafasi kubwa ya Simba kukutana na Simba Bora, kuna nafasi kubwa ya Azam kukutana na KMKM, kuna nafasi kubwa ya Singida Black Stars kukutana na Al Akhdar ya Libya. Iko ndicho ambacho ningependa kushare kwa wakati huu. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe.